Huyu ni askari kutoka Jeshi la Wananchi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Waongoza mbwa vita, yani dog handlers, wanapita mbele yako kutokea kaskazini mwa uwanja huu na kuelekea kusini mwa uwanja wakiwa wamewabeba mbwa vita na vifaa vingine vya kimapigano ambavyo huwasaidia katika uwanja wa vita.
Tayari na wameshuka kutoka kwenye ndege wakiwa na mbwa wao na wako tayari kwa kupambana na adui yeyote wanayekabiliana naye.
Mheshimiwa Rais, askari waongoza mbwa vita hulazimika kuwabeba mbwa vita katika uwanja wa medani wanapokutana na vikwazo mbalimbali kama vile mto wenye maji usio na kina kirefu, bwawa la maji lenye matope na vikwazo vingine mbalimbali.
Naam, hawa ni mbwa ambao leo wamekuwa ni maarufu sana katika matumizi ama kulinda amani duniani na wamekuwa wakitumika katika maeneo mbalimbali. German Shepherd mmoja kati ya mbwa ambaye anasifika na anatajwa kwamba amewahi kutumika pia kuanzia vita ya kwanza ya dunia.
Mbebo huu, Mheshimiwa Rais, unaouona hivi sasa unamwezesha askari kuendeleza mapigano kwa weledi na
Mbwa dume ama German Shepherd dume anaweza akafikia uzito wa kilo 30 mpaka 40, lakini kwa mbwa jike ama German Shepherd mbwa jike anaweza akaanzia uzito wa kilo 22 mpaka kilo 32, lakini umri wa mbwa hawa kuishi wanaweza kuishi miaka 10 mpaka 14, ni kutokana pia na jinsi ambavyo wanaweza wakatunzwa.
wanapita mbele yako hivi sasa akiwa Mheshimiwa Rais, tunaposema mbwa vita tunamaanisha ni mbwa ambaye ameandikiwa mafunzo ya medani.
Na nimeelezwa na Kanali Gaudentius Londa kwamba mbwa hawa wanazalishwa hapa hapa nchini na wanapewa mafunzo hapa hapa nchini.
Naam, mbwa hawa tunawazalisha katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, wanafunzwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na wanapatikana katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Na hao ni mbwa vita kutoka kikosi cha kwanza cha mbwa vita 149.
Ukiona walivyobebwa pale kwenye kifaa maalum, kwenye begi maalum, wametulia. Hawa ni mbwa ambao wamefunzwa kwamba wanatii amri kwa kiongozi wao, na pindi watakapopewa amri wanachomoka kwa spidi ya ajabu kwenda kutekeleza ile amri waliopewa.